Nadhani juzi uliona mwanamuziki Harmonize akiwa pale Moshi kwenye show ya nadhani Kili Marathon pale Moshi. Harmonize alikuwa pale, Mr Blue alikuwepo, Ibra na wasanii wengine walikuwepo jukwani pale. Harmonize akazungumza kwamba wiki hii ni lazima nimpigie simu Diamond Platnumz aliyekuwa bosi wangu, kwa sababu ni vyema wasanii ama wanamuziki tupendane, tushauriane, tusapotiane, tuache fitina na chuki.
Harmonize kumwambia mtu kama hivyo huwa haogopi. Harmonize ni jasiri.
Tampigia bigi mimi.
Na hapo pia sema atampigia, unajua kampiga mapua, pua vimba. Kwa hiyo subiri kinachofuata kwake. Kwa hiyo kupiga pia kuna maana mingi.
Wengi walizungumza kwamba Harmonize anatafuta kiki kwa Diamond, kwamba Harmonize bila Diamond Harmonize hawezi kufika popote.
Nani anakudanganya? Nani anakudanganya? Kwani wametumia nguvu ngapi kutaka kumpoteza
Kwamba Harmonize?
Wametumia nguvu ngapi kutaka kumpoteza Harmonize amepenya?
Walimtoa wale babu.
Wamemtoa wapi?
Harmonize bila upande wa pili.
Nikuulize swali. Rich Mavoko yuko wapi?
Rich Mavoko ameachia ngoma juzi inaitwa Miss You.
Hamisi, ngoma inaitwa Hamisi.
Miss You.
Wataimba sana majina ya watu bana, Hamisi, Amadi nani wataimba. Mwanamuziki anayependwa na Marekani namba 1 kutoka Tanzania ni Harmonize.
Eh?
Ai, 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 ai. Kwanza ile story tu ya wakati Harmonize yuko Marekani akakutana na Obama.
Ile mwaka jana ile.
Obama akashtuka, oh, Harmonize. Umeona? Akataka kumkimbilia Harmonize. Sasa ndio hivyo Harmonize sijui kama akusikia ni akujali. Yaani kuna mambo fulani yanatokea, lakini Obama alikuwa anataka kuonana na Harmonize. Alipomuona huko kwenye mall moja huko Marekani. Umeona? Kuanzia hapo ndio Harmonize nyota yake. Maki wa Marekani, hadi Obama anamshangaa Harmonize. Obama anataka kumkimbilia muone Harmonize. Yaani watu vile ukiona msanii anapita mahali watu wanakimbia kwenda kuangalia. Oh, ndivyo Obama alivyofanya kwa Harmonize.
Kwa hiyo Harmonize anapendwa Marekani.
Harmonize anapendwa kila mahali, si Marekani. Unapajua Chechenia?
Chechenia.
Inaitwa Chechenia.
Hiyo iko wapi?
Ai, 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 ai. Chechenia. Ifuatilie utajua wapi. Harmonize huko anajua anapendwa. Russia, sehemu ambako anapigana vita. Vita na Ukraine. Acha Ukraine, acha Russia. Ukraine si ndio inapigwa na Russia. Watu wanaishi kivita vita. Ni sehemu ambayo ikaliki. Ngoma za Harmonize zinasikilizwa huko. Harmonize ni kitu kingine. Harmonize ni kitu kingine. Na ndio maana sasa hivi Harmonize kila anachokifanya mtu anaona fahari. Wewe mtu anaona fahari mpaka kupigwa na Harmonize.
Ile casino.
Mtu anaona fahari kupigwa na Harmonize. Yaani Harmonize akikuangushia ngumi hata ukizirai wiki mbili, lakini bora huo umepigwa na Harmonize.
Yaani kwamba kama amekupa ustani.
Ah, we kabustiwa. Nenda mahakamani, nenda mahakamani, nenda mahakamani. Yaani hapo kutaja mahakamani sio kwamba anamtishia Harmonize, anatufahamisha kwamba kapigwa na Harmonize. Angepigwa na mtu mwingine wala asingesema.
We.
Kwani mara ngapi anapigwa mpaka pua inapinda? Alishawahi kusema nimepigwa? Kwani mara kwanza kupigwa yule au kupigana? Mbona hatuambiwi? Lakini ukipigwa na superstar, ukipigwa na mtu bora, mwanamuziki bora, lazima utangaze naenda mahakamani, naenda mahakamani. Sio kama naenda mahakamani, anatuambia amepigwa na mwanamuziki bora. Mdogo wangu amenipiga, mdogo wangu. We kaka, mtu mzima kweli unalia kipigo cha mdogo wako? Mdogo wangu amenipiga, yule mdogo wangu amenipiga, mdogo wangu amenipiga, naenda mahakamani, naenda mahakamani. Tena wanaenda kwenye media kabisa wanatangaza. Kule Kenya wanashangaa, hivi hii ni media gani wanaweka watu ambao hawajasoma? Kenya wanashangaa. Kenya mtu kutangaza katika media lazima uwe umesoma sana mambo ya uandishi wa habari na utangazaji. Yule Usher Raymond, ni Usher Raymond?
Usher Raymond.
Aliyechat na Nandy. Nandy hakutuonyesha meseji zote za Usher Raymond. Hakutuonyesha zote. Kuna message aliulizwa, wewe ndio unatoka katika nchi ambayo Harmonize yuko Tanzania? Nandy akasema ndio.
Hiyo hakuonyesha.
Hiyo hakuonyesha. Lakini alikuwa akaulizwa Harmonize, oh, okay. Kwa sababu ya Harmonize nitakupa verse. Nandy aliambiwa maneno hayo, hakutaka kutuonyesha tu kwamba sababu ya Harmonize nitakupa verse katika remix katika ngoma yako.
Kwa nani akasema oh, ndio akajua kumbe Harmonize ni noma. Hizo habari mbona zinajulikana, ni za ndani hizo nakupa.
Ziko wazi kabisa.
Za ndani hizo ni za ndani kabisa hizo. Kama Kasipula ameongea.
Wengi muda mwingi wanakupinga Blaza Ostaz Juma Namusoma kwa kile kitu ambacho nakizungumza.
Wasiokuwa na akili. Wengi wao wasiokuwa na akili hawaelewi maneno yangu.
Una Ostaz Juma huna akili wewe.
Sasa akisema sina akili ndio nakuwa sina akili kwani? Mtu akiniambia huna, mtu akikwambia huna akili wewe, kwani ndio huna akili? Utakasirika kwamba huna akili? Kama unajua una akili, huwezi kasirika kwa sababu amesema huna akili, amesema yeye mwenyewe. Na kama hauna akili kweli, alafu akakwambia hauna akili wewe, pia utakasirika? Si huna akili kweli? Kwa hiyo ndio alhikma wadhu shay'in fi mahaliha. Hekima ni kuweka jambo mahala pake ikiwa wewe una akili. Mtu amekwambia huna akili, huna haja kupani kukasirika, amesema yeye.
Wengi wanazungumza kwamba kwa sasa hivi mziki wa Bongo Flava ulipofikia na the way Harmonize anavyokimbiza, kwamba sasa hivi ni vyema Harmonize awe ndio teacher wa mziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia wasanii wengine kutoka Tanzania wamfanye Harmonize kama ndio dira yao.
Ndio dira, maneno hayo wanaosema hivyo nawapa hongera. Hakika hata mimi niko miongoni mwa wanaosema hivyo. Harmonize ndio kila kitu kwetu. Naomba serikali mtazame kwa mara mbili mbili. Alafu Harmonize ni mtu ambaye anajichanganya sana. Nimemuona mara anaonana na mkuu wa mkoa akisalimiana naye, yaani ni mtu wa jamii. Lakini ndugu yetu kipindi fulani, kama unakumbuka kipindi cha nyuma, wakati alikuwa yuko juu kipindi kile kabla hajashuka kimziki, ulikuwa unaona anashirikiana na wasanii wenzake. Ulikuwa unaona anashirikiana na wasanii wenzake. Ulikuwa unaona ngoma za featuring kadhaa, featuring Dynamo, featuring Dynamo. Ulikuwa unaziona hizo featuring.
Zipo.
Hadi underground akienda kuimba, msanii wa huko akitoka wapi hajulikani, akienda kuomba featuring anapewa. Anajifanya anajichanganya eti yuko pamoja nao. Mbona mwanzo kuwa hivyo? Mbona mwanzo kuwa hivyo? Pua zako, domo lako. Eti niko najichanganya. Hakuna. Kashuka sasa hivi ameona kwani wasanii wenzangu wanibebe. Anatafuta pa kutokea tena.
Kwani jamaa alikufanyia nini?
Alifanya nini?
Bwana, huyu ni Blaza Ostaz Juma Namusoma, amezungumza vitu vingi sana kwenye PTV Tanzania. Nadhani umesikia na umeona kabisa kitu ambacho amezungumza kwa siku hii ya leo. Nadhani mlimiss kweli kweli, na leo akasema bwana nizungumze bwana kuhusu muziki wa Bongo Flava Tanzania, wasanii wanafeli wapi, wanapatia wapi. Kwa hiyo nadhani umesikia. Cha muhimu ni kwamba comment hapo chini ni muhimu kweli kweli, ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Yeah. Walosema nitafeli leo wanansubiri feli, wana mafuta ya kidebo wameshindwa kupita sheli, wanalazimisha peni iwe penseli, wanajijua ni maboya, wanataka zamishe meli.
Unafuatilia PTV Tanzania